Yes, bana, huo ndio uzi mpya wa klabu ya Young African msimu wa mwaka 2024-25 bwana, lakini Diamond Platnumz amehusika kupromoti uzi huu bwana. Kama unazotazama video hizo hapo, Diamond Platnumz akiwa anaonekana akiwa katika uzi wa Young African, uzi fulani hivi ambao umepoa bwana. Tayari umetambulishwa siku ya jana tarehe 27 rasmi. Uzi wa Yanga ndio siku ambayo umetambulishwa mitandaoni na tayari umekwisha kuanza kuuzwa kwenye maduka mbalimbali. Miongoni mwa maduka hayo ni pale katika makao makuu ya Jangwani. Sasa Diamond Platnumz ameonekana kuvutiwa na jezi hizi bwana, kama unavyotazama video hii hapo akiwa anacheza Komasava huku akiwa ametupia uzi wa Yanga kama unavyotazama hapo. Sasa ningependa kupata maoni yako kwenye alama comment hapo chini bwana. Wewe unautazamaje uzi huu wa klabu ya Yanga? Je, ni kati ya hizo nyuzi tatu ambazo zimetoka, wewe umependa sana jezi gani bwana? Na pia ningependa pia kupata maoni yako vile vile, ukiutazama uzi huu wa Yanga pamoja na uzi wa Simba, ni uzi gani ambao umetisha sana, ambaye design yake ametisha sana kudesign jezi kali msimu huu mpya wa mwaka 2024-25? Unahisi ni klabu gani kati ya Simba na Yanga ambao jezi zao zimekuwa ni kali zaidi bwana? Diamond Platnumz acheka sana akiwa ndani ya uzi bwana, na moja ya interview alikuwa akifanya jana kupitia Azam TV na Yanga ni kwamba anasema yeye hataki shida na amependa sana jezi nyeusi, lakini aliyependa zaidi ni jezi ile ya rangi njano bwana, ambayo ni inatumika away Yanga akiwa ugenini. Jezi hii hapo nitazama Chama akiwa ameivaa, na kinachofanya aipende ni kwamba ubunifu uliotumika wa kuweka kono la nyani bwana tano. Kama unafahamu, msimu uliopita Yanga alikuwa akipiga sana goli tano timu tofauti tofauti na sio mara moja. So ubunifu umefanyika wa kuweka tano au kono la nyani kwenye jezi, sasa yeye amependa zaidi. So ni moja ya jezi kali sana ambayo imekuwa trending baada ya Shelia Ngoi kufanya designing kali sana ya kutembea na trending ya magoli matano ya msimu uliopita bwana. Kama unatazama hapo kuna namba 5, lakini kuna mkono umesimama hapo. So dondosha komenti yako hapo chini, unautazamaje ubunifu wa Shelia Ngoi na unampa asilimia ngapi kwenye ubunifu huo? Na pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Bongo Info. Salia nasi kwa taarifa zaidi. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.